Lengo because a good number of leaders are here. Ni wachache tu sioni, lakini nashukuru Mungu. So kwa haraka nataka ni handle the topic of leadership. Najua Bwana ataweza kutusaidia. Baba wetu wa mbinguni, litie pumzi neno lako, nitumie kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa wema na uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Leadership. What is leadership? Uongozi inamaanisha nini? Ama kuongoza? Leadership means walking ahead of others. Kuongoza kunamaanisha kwenda mbele ya wengine. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Kama tu vile inajitafsiri yenyewe, kuongoza, leading. Hallelujah. Being an example to others. Kuwa mfano kwa wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Judges 5 verse number 2. Nianzie mahala pale. Judges 5 verse number 2. Nikisema maandiko nitolee kwa haraka, naye mwenye anasomaga tafadhali usipoteze hata dakika moja tafadhali.
When the princes in Israel take the lead, when the people willingly offer themselves, praise the Lord.
God bless you. In another word, rudisha tu hapo hapo. Rudisha mahali ilikuwa tafadhali. Asante. God bless you. Be seated. When the leaders of Israel took lead, people willingly offered themselves. When the leaders of Israel took lead, as a leader, listen to me very carefully. A leader must take lead. Wakati viongozi wa Israeli waliongoza, Biblia inasema people offered themselves willingly. Jina la Bwana lipewe sifa. Viongozi wanapo take lead, watu wengine kufuata haikuwaji shida. As a leader, you must take lead. Ukiwa leader wa wamama, wamama wanakuangalia. Ukiwa leader wa wazee, wazee wanakuangalia. Ukiwa leader kanisani, watu wengine wanakuangalia. A leader must take lead. When the leaders of Israel take lead, people obeyed God willingly. Jina la Bwana lipewe sifa. So as a leader, because I'm raising leaders in this ministry, by God's grace I believe tunaenda hata kufungua madhehebu mingi ya huduma huu, lakini ninapokuashiria kama mshale, lazima ukuwe mfano. Na kama hujaanzia kuwa mfano hapa, sio kule nje utaenda kuanzia kuwa mfano. We must. Yesu aliambia mitume wake nini? Mwende mwanzie wapi? Nisaidie kuguza mtu, mwambie kama hufanyi hapa, sio kule nje. Be an example here. Yesu aliwaambia ya kwamba endeni mwanzie Yerusalemu. Kuanzia Yerusalemu ni kuanzia hapa. Na ninashukuru Mungu maana katika hii session ninaongea mpaka na watu ambao sio, hata kama sio leader hapa, but I'm preparing you to become a leader. Jina la Bwana lipewe sifa. I'm preparing na kutayarisha kufanyika kiongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati waliongoza, watu wengine wakafanya nini? Wakafuata. Ya kwanza, Kiongozi lazima awe mfano kwa maombi. Point number one. Kiongozi lazima awe mfano kwa maombi. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kiongozi lazima awe mfano kwa maombi. Ya pili, lazima awe mfano kwa neno. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Musa anamwambia Mungu namna gani? Let your presence go with us. Uwepo wako na ututangulie. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kiongozi lazima atanguliwe na uwepo wa Mungu. Praise be to the name of the living God. In another word, as a leader, unakuja kwa keyboard, unakuja kwa praise, alafu unakuja bio bio wakati tu atupatiwe mic. Surely, surely, hata president mwenyewe. Come on, let us get serious. Let us get serious. Wapendwa, niliwaambia this is a new beginning. I'm leading another church now ambayo inaenda kiwango ingine. I'm leading another church ambayo itategemewa na Mungu kupokea neema. Hebu imagine, tuseme mfano ni mkutano wa president, mnaenda. Ati wale watu wanakuja kuibia president, ati wakati president ashaingia, ati unakuja bio bio na unataka uwe kwa kikundi cha kutumbuiza president. Na huyo ni mwanadamu, hata hafai hata kutajwa mbele ya uwepo wa Mungu, maana hawezi lingana na uwepo wa Mungu. Mungu ako juu sana. But akiwa mwanadamu vile alivyo mwanadamu, I want to tell you, haufai na hauwezi kubalishwa kwenda kuingia kwa hiyo kwaya ya president. Ati wakati unakimbia kimbia, umeingia, hujaomba, hujakuwa kwa uwepo wa Mungu, hujakuwa kwa maombi, na unakuja bio bio. No wonder tunaanza kusema ya kwamba inua mikono, inua mikono. Unakuta neema haiflow. Because you have got no time to prepare. You have got no time. Viongozi tunafaa washirika watukute kanisani. Viongozi tunafaa uwepo wa Mungu. Watu wakikuja hapa wanakuta already we are swimming in the presence of the Lord. Hautufuti chini, haufuti ibada chini. Hallelujah. Wapendwa, leaders, we must lead by an example. Lazima tuongoze na mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha iwe kama unachelewa na ibada, kuna reason kubwa sana, lakini isiwe ni mazoea. Sikatai kuna kitu kinaweza kushika siku moja ama mbili, but isiwe ni pattern. Ikiwa ni pattern, nataka nikuambie haujaiva, haukuwa umefika kukuwa kiongozi, tulikuharakisha. Ulikuwa unafaa uitwe mshirika. As long as you are leader, make sure you lead. Make sure the people who are watching you, they can run from you. Make sure wale watu wanakutazama wanaweza sema ninaweza taka kuiga so and so. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kiongozi, Musa anamwambia Mungu, washa uwepo wako ututangulie. Uwepo wake utatutanguliaje kama katika ibada, kama hatujakuwa katika uwepo wa Mungu? Uwepo wake utatutanguliaje? Utamwambiaje ukiwa kiongozi, let your presence lead me as long as you have not taken time to be in the presence of the Lord. Wapendwa, ibada inakuwaga ngumu sana bila uwepo, na uwepo unapatikanaga kama umekuwa na time na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa maana hapa kuna watu na lezi mtakuwa wachungaji. Nisikizeni. I don't take time to prepare notes most than the time I take kukua katika uwepo wa Mungu. Bwana nastuka sana nikikuja kusimama hapa, ikiwa ya kwamba hiyo wiki sijachukua muda wa na ni ngumu sana wiki ishe kama sijakuwa katika fasting. Ngumu sana. Kabla nikuje hapa, kile kinanisumbua sana sio notes. The letter killeth, the spirit give life. I'm raising people.
Kile kitakusumbua sana ni kutembea na uwepo wa Bwana. Preparation sio manotes. Preparation kwanza kubwa sana ni kutafuta uwepo. Na nikishatafuta uwepo wa Bwana, mimi kukuwa na message inakuwa kama kufunga na kufungua jicho. Nikichukua tu kalamu nasikia tu Roho wa Bwana akinielekeza, sema hiki, sema hiki, sema hiki. Because already nishaingia hiyo anga, ninasikia kutoka kwa Bwana. Na wapendwa, nataka niwaambie, inaweza kuwa ni concert, inaweza kuwa ni concert, ama kanisa ibadilike kuwa mahali pa kutumbuiza watu. Si hata Shashishiru huwaga anagather watu. Hello? Hello? Hata Shashiru huwaga anagather watu. The issue is not gathering people. The issue is the presence of God. So for you to become effective leader, make sure you are ahead of others. Jina la Bwana lipewe sifa. In prayer, in word, in sacrifice. Hallelujah. A leader always know how to sacrifice. Sacrifice your time in the presence of God. A leader know how to walk with the presence. Kiongozi anajuaga. Thank you, Holy Spirit of God. Sacrifice. If it is not sacrificial to you, even to God it is not sacrificial. If it is not costing you anything, even to God is not a sacrifice. Wakati unaona kuna mambo unafunga, kuna shughuli unafunga kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Hallelujah. You know what it means? Unajua sacrifice inamaanisha nini? Something that is costing you something. Wakati mwingine mimi nataka kusoma na hawa watoto wa mama mdogo. Tembea hapa Eastleigh wakati wanafanya biashara zao. Na ile duka ni kubwa. Siongei kaduka, siongei. Haleluya. Nashukuru Mungu atakuja kuaminia maduka kubwa, lakini siongei kama ile yako. Kwanza naongea maduka kubwa, enda hapa Eastleigh uyaone. Duka watu wamepanga laini wakibeba mizigo ingine wakipeleka Tanzania na Uganda na wapi. Lakini mtoto wa mama mdogo akiona masaa ya kuabudu yake imefika, anafunga hiyo milango bila kuangalia ni pesa ngapi alikuwa anafanya nini. Wapendwa, hebu tuulizane hapa, ni Wakristo wangapi hapa jameni? Halo? Halo? No wonder sitaki kutegura. Kuna mtu ananiambiaga wakati huu kakame, pastor, elewa tu kulikuwa na sitaki nimalizie. Anajijua, anajijua, anajijua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati wakati kameivana, unaambia Mungu you can understand. Sabina, high five. Mimi nimemsalimia, sijataja kitu. Wakati kamefanya nini? Lakini Mungu anataka aone, can you sacrifice that Sunday? Ukijua kabisa ungelala na pesa ngapi, na unasema nimesacrifice ili niingie kwa uwepo wa Mungu, na unasema nimesacrifice ili nimtumikie Mungu. Good leaders huwaga wanajua maana ya kusacrifice their time in the presence of God. If it is not sacrificial to you, also to God is not sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Tukiangalia katika kitabu cha 2 Samuel 24 verse number 24. 2 Samuel 24 verse number 24 inasema nini? Elder, tusomee, wale wako nyuma hawapati.
Nasema, otherwise, if It will happen when my lord the king rests with his father, that I and my son Solomon.
Unasoma? Elder Benson tusome.
2 Samuel 24, number 24. Then the king said to Araunah, "No, but I will surely buy it from you for a price. Nor will I offer burnt offering to the Lord my God with that which cost me nothing."
God bless you. Praise be to the name of the living God. Huyu ni Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Alijua maana ya kuwa kiongozi ni nini. Haleluya. Maana anasema ya kwamba even in my giving I must give something that cost me nothing. I will not give to God something that cost me nothing. Sitapeana chochote ambacho hakinigharimu. I thank God because me as your pastor huwa naweka mfano. Even when it come, it is giving. Hata kama kuna kitu cha kanisa tunanunua, naaminia Mungu ya kwamba lazima niwe mfano. Hallelujah. And when we are talking about something that cost you nothing, unajua hatulingani. Wacha ni put it like this ili uelewe. Kuna mtu hapa akitoa 500 mbingu inampigia makofi. Lakini kuna mtu hapa akitoa 500 Mungu anaona ni dhihaka. Ni dhihaka mbele ya nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anaona hii ni dhihaka mbele zangu, sio juu ya kitu kingine, maana kulingana na wewe hufai kutoa 500. Lakini kuna mwingine akitoa 500 mbingu inampigia nini? Na sasa unasikia Daudi akisema ya kwamba I will not offer to God something that cost me nothing. Readers, listen to me. Lazima katika jambo lolote tunafanya kwa Mungu ifanye nini? Itugharimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama haikugharimu, Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa ni wachungaji wengi wa enzi zetu, nimepata nafasi ya kwenda kwa Ruto, aniambia kwamba hiyo kanisa unataka kujenga inahitaji milioni ngapi? 40. Shika hii 40. Wachungaji wetu wale tuko saa hii, tafadhali, ni wangapi wangesema sitachukua hizo milioni 40 nikajengee Mungu nyumba yenye hainikosti something? Ni wangapi? Wachache sana. Wapendwa, wakati tunaongea kuhusu kunahitaji katika nyumba ya Mungu, it is your privilege to be blessed. Daudi alikuwa anaiona namna hiyo. Daudi alikuwa anaona ya kwamba this is a privilege, nibarikiwe. Daudi hakuwa anaona kazi ya Mungu kama ni mzigo. Unajua watu wengi wanaona kama kazi ya Mungu ni mzigo. Kazi ya Mungu sio mzigo, ni nafasi umepewa ili ubarikiwe. Na wapendwa, tukiichukua namna hiyo, kila opportunity itakuwa inajitokeza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila nafasi itakuwa inajitokeza, tutakuwa tunaitumia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naamini Mungu hata sasa tutanunua vyombo mzuri. Haleluya. Hizi vyombo wale tutakuja kufungulia ibada, tutawabariki nasi. Tunaenda kununua vyombo mzuri hata ya kupeleka injili nje. Sasa nataka vyombo ati nikitoka hapa nje nikupiga mkutano, ni vyombo inaeleweka. Haleluya. Na hizi tumenunua ni mzuri, lakini tutabariki wale tutakuwa tunafungulia huduma nazo. Haleluya. Yaani kanisa, asiguze mtu. Mwambie mtu akisikia kuhusu kununua vyombo anapiga makofi. Maana ni opportunity yako ya kubarikiwa. Halo. Hebu angalia Daudi vile anasema, siwezi pia Mungu kitu ambacho hakinigharimu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka Injili nje. Mimi sitakuwa naenda ninakoboa vitu kule, hapana. Tuko na vyombo mzuri ya kupeleka injili nje. Haleluya. Kwa hivyo a leader lazima awe mfano hata katika kufanya nini? Kujitolea kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Because leaders determine the level of the people. Washirika hawawezi raise beyond leaders. So kama tuko na viongozi ambao hawainui kiwango, huwa wanasuilia washirika kuinuka. Kwa hiyo sasa ukiwa kiongozi lazima ukubali kukua. Usipokubali kukua, let me tell you, overtaking is allowed. Niguzie mtu mwambie overtaking is allowed. Hata highway gari ikikataa kuondoka kuna kufanya nini? Kwa maana washa nikwambie, nikiwa pasta wenyu na siombi, kuna kiwango nitafika ni stagnant. Nikistagnant, ndiposa si kama ushaiona kanisa ambazo zina vita za kiroho, maana utakai kuona mwingine akifanya nini? Akiinuka. Hata ukiwa pasta na haukui, wala washirika wanaomba watakuwa. Hujanipata. Wala washirika wanamtafuta Mungu watakuwa, na utasimama mbele yao kweli wasikie kuna kiwango. Wapendwa, ili uendelee kukua ni wakati unaendelea kumtafuta Mungu. Ili uendelee kukua ni wakati unaendelea kukaa kwa uwepo wa Mungu. Ili uendelee kukua ni wakati unatumia muda wako vizuri kuwa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. The book of John 12, verse number 24. Thank you, Holy Spirit of God. Elda ishawekwa tafadhali.
Very truly, I tell you, unless a kernel of a wheat fall to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds.
God bless you. Any leader must die to self. Any selfish leader never reproduce. Any leader that I'm raising in this altar must be ready to die to self. Biblia inasema ya kwamba unless the seed dies, then it reproduces. The way to go up is to die to self. If you are not dying to self, kuna neema Mungu hatakuaminia. Selfish. Hallelujah. Me and me and me. That is not the way the leadership. A good leader encourage others in his group to grow. Mimi nikiwa pastor na wa encourage mkue, na wa encourage muinuke. Hata wewe nimekuaminia that group. Don't be intimidated ya kwamba kuna mwingine anainuka. If you are not raising leader, the Bible says you will remain alone. So any leader must die to self. Praise be to the name of the living God. Unless the seed dies, then it germinates. Hallelujah. As leaders, we must die to self. Lazima tushinde nguvu selfishness. Self-centered. Self-centered. It hinder people from growing. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Now let me tell you where the problem come from. Any leader who stops praying, who stops seeking God, huwa anaanza kustagnant katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho.
Na sasa shida inakuwaga hivi, akiona wengine wakianza kukua, anaanza kupigana na wale wanafanya nini? Why? Kwa sababu yeye alistop kufanya nini? Guza mtu aliye karibu na wewe, mwambie endelea kukua. Sky is the limit. Na ndiposa na wa encourage leaders, listen to me. I'm looking forward ni katika mikesha yetu niwe hakuna leader hata moja sioni. Washirika watatufuata tukifanya nini? Tukiendelea. Na hiyo hamsemi amen. Hiyo mseme amen mzuri.
Amen.
Hapo kuna key. Kama tu vile nimetoka kusema, it must cost you something. Leadership must cost you something. Sometime inakunyima starehe fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, to be leader sometime. Unajua watu wengine wanafikiriaga kuwa pastor ni mic. I'm very sorry. I remember kama ile siku tulikuwa na revivals hapa. Hiyo Saturday tukiwa hapa tukapigiwa simu. Na wakati huo ninamaliza ibada, tulikuwa tunamaliza saa 4. Kapigiwa simu. Simu yenye nilipigiwa, nyinyi mkienda kulala, mimi nilichukua gari usiku usiku. Mahali nilienda nilikuwa natoka saa 7 ya asubuhi ya usiku. Na Sunday mnanisubiri hapa bado nikuje kwa ibada. Lakini ni mwito. Ni mwito. Ni mwito. Ni mwito. We don't complain. Tuliitwa tutumikie watu wa Mungu. We don't complain. Tuliitwa tufanye nini? Tutumikie watu wa Mungu. So as a leader, lazima you die to self. Ukiwa kiongozi ambao ati unataka tu kila wakati uwe kwa mambo yako, vitu zako, utaanza kuona kama Mungu anakutumia. Na Biblia inasema ya kwamba he is not a user of man. Hakaagi na deti ya mwanadamu. Anytime you are serving God, unawekeza katika ulimwengu wa kiroho. Tabitha alifufuliwa na matendo yake. Huyu mwingine alipelekwa message na Isaia ni nani? Hezekia. Matendo yake ilifanya mbingu. Wapendwa, kile kinagusa Mungu sio wakati uko kwa hiyo kazi yako. Hiyo ni yako. Hata kuna mahali Mungu anaingilia. Lakini wakati unafanya chochote kinaitanishwa na Mungu, haleluya, inakuwa noted. Inakuwa, sisi Biblia inasema matendo ya watakatifu huwaga inaandikwa. Ile matendo inaandikwa sio wakati ulinunua Prado. Hiyo ni yako. Ile inaandikwa ni ile siku uliguswa na hitaji, ni ile siku ulikuwa kwa ibada, ni ile siku ulikuwa kwa mkesha, ni ile siku ulikuwa kwa maombi. Kwanza Biblia inasema ya kwamba mpaka machozi yenyewe itapimwa na lita. So leaders, to become a leader, lazima ukuwe tayari kuishi sacrificial life. Sacrificial life, maisha ya kujitoa, kujitoa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kukua katika uwepo wa Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ni vibaya sana as a leader ati ya kwamba washirika unawakuta kanisani. Ni vibaya sana. Washirika wanafaa watukute wapi? Kwa ibada. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Jeremia 3 verse number 15.
And I will give you shepherds. Sorry. And I will give you, it is Jeremiah 3:15.
And I will give you shepherds according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa amekasirishwa na leaders kule Israeli. Naomba kwanza mnisikize. Mungu haujawahi pigia washirika makelele. Soma Biblia. Mungu anapigiaga leaders makelele. Hapa ukisoma, sina time ya kusoma hii Jeremia yote, lakini on your own time unaweza jisomea. Mungu alikuwa amekasirishwa na mapastors. Mungu alikuwa amekasirishwa na leaders. Na Mungu anasema nitawaondoa wote na nijiinulie watu ambao watakuwa na my heart. Leaders, listen to me. Mungu hapigagii washirika makelele. Mungu anatupigia sisi leaders. Nikiwa mbele hata mimi ninawaongelesha. Wale watu wanakasirisha Mungu ni leaders. Kwa sababu Mungu anajua the standard ambao leaders wameinua ndio washirika wanafuata. So as leaders, kama tutainua kiwango 100% listen to me, members have got no problem, watainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Uliza kiongozi kama uko karibu na kiongozi, muulize hiyo unasikia inaingiaje? Hallelujah. Na unaangalia kama anasema. Hallelujah. God bless you. Isaiah 56 verse number 10. Isaiah 56 verse number 10. Ishawekwa.
Israel's watchmen are blind. They all lack knowledge. They are all mute dogs. They cannot bark. They lie around and dream. They love to sleep.
God bless you. Hebu sikia vile Mungu anakasirika. Na Mungu anakasirishwa na nani? Watchmen. Leaders, listen to me. We are the watchmen. You are the watchmen. Na unisikize sasa, hapa naongea mpaka na mtu mwenye ameokoka kwao. You are the leader of that family spiritually. Na wakati hauko katika juhudi yako ya maombi kulingana na Mungu anasema nini? Unajua hapa Mungu asemi ubwa iume, anasema inafaa kufanya nini? Kubaka, kufanya nini? Kuika. Unajua kazi ya ubwa hata nyumbani ni kubweka, inaamusha mwenye nyumba ajue kuna shida wapi. Lakini pia inasema wamenyamaza. They are the watchmen, they are the watchdogs, but wamenyamaza, hawaongei. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapenda kulala. Leaders, listen to me. Leaders of the Word of Grace Church, lazima tuinuke, lazima tuwe mfano, lazima tujinyime, lazima itukosti kumtafuta Mungu, na tukiinua standard, I want to assure you the church will follow. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Isaiah, Ezekiel 33 inaongea the same word. Ezekiel 33 inaongea kuhusu ya kwamba watchmen, wakati hamukuweza kuongea na kusema mabaya inatokea na mkakataa kupiga filimbi, damu ya hao watu ni nyinyi nitauliza. Leaders, Mungu ametupatia jukumu kubwa sana, maana tunabeba Maisha ya watu. Na kama hatutakubali kukuwa available, Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya wale watapotea kwa familia zetu kuliko waulizwe makosa yao, sisi ndio tutaulizwa. Kwa hivyo nataka ujione mpaka kwa familia yenu, you are the leader. As long as you are born again, you are the leader. You are the voice of God there. Ni wewe unafaa kuambia hii njia umeshika sio sawa. Ni wewe unafaa kuambia kile unatenda hapa sio sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. You are the leader. You are the voice of God. Wewe ndio utapatiana direction. Wewe ndio utawaambia, that says the Lord, this is not the way you should follow. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ukiangalia pia katika kitabu cha Revelation, Revelation 2 verse 4, na pia hii Mungu alirudia sana katika Revelation. Hallelujah. Inasema nini?
Yet I hold this against you, you have forsaken the love you had at first.
God bless you. Fikisha tu hapo. But ukiendelea hapo utaona Mungu akiwaambia ya kwamba umekataa ule upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio hiyo tu, utaangalia makanisa kadhaa katika kitabu cha Revelation, Mungu akiwaambia ya kwamba kwa hii jambo moja. Haleluya. Na Mungu anapigia nani makelele? Only leaders. Na anasema kwa hii jambo moja uliwasha upendo wako wa kwanza. Wapendwa, God is concerned about us as leaders. Bwana anataka tukiwa viongozi tukuwe mfano mwema. Bwana anataka tukiwa kiongozi tuige, wengine watuige. Haleluya. Tuweke mfano wa kuigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Turudie upendo wetu wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana hapigii washirika makelele. Bwana anapigia viongozi kwa sababu anajua viongozi wakisimama, washirika watasimama. Ninaongea na viongozi wote wa kanisa ya Word of Grace. Washa kila mmoja wetu tuchukue nafasi zetu. Washa kila mmoja wetu tuweze kuinuka. Washa kila mmoja wetu tuweze kuchukua nafasi zetu, na ili Bwana akapate kuonekana. Praise be to the name of the living God. Simama na miguu yako, washa nifikishe hapo kwa sababu ya muda. Thank you Holy Spirit of God. Nataka asubuhi ya leo ukamwambie Bwana nisaidie, niwe mfano wa kuigwa. Mwambie Bwana nisaidie, niamuke kutoka kwa usingizi. Mwambie Bwana nisaidie, nataka niwe committed. Mwambie Bwana nisaidie, nataka nichukue nafasi yangu katika jina la Yesu. Anza kujiombea. Mwambie Bwana nisaidie, I want to be committed in the mighty name of Jesus Christ. Mwambie Bwana nisamehe wakati sijakuwa mfano wa kuigwa. Mwambie Bwana nisamehe wakati sijakuwa an example. Mwambie Bwana nisamehe mahali sijafanya kadri ya vile ungetaka nifanye. Katika jina kuu la Yesu Kristo ninatumbia siku ya leo, naomba ukanirejeshe katika jina kuu la Yesu Kristo. Raise us as leaders in this ministry. Tuinue kama viongozi katika haya madhabahu Baba, tuinue kama viongozi katika haya madhabahu. Yeyote yule hajakuwa akifanya nafasi yake, wacha akainuke kwa nafasi yake. Biblia inasema ya kwamba wengine tumeitwa kama vile mwili unakuwa na viungo mingi, unakuwa na kichwa, unakuwa na mikono, unakuwa na miguu, unakuwa na vigo, unakuwa na mpaka na pati zingine hazionekani, lakini sio kumaanisha hauonekani, sio kumaanisha wewe sio muhimu. Kila mtu ni muhimu katika nyumba ya Bwana. Mwambie Bwana nisaidie katika nafasi ambayo umeniita, wacha nikusalie matunda. Mwambie Bwana nisaidie katika nafasi ambayo umeniita, wacha nikusalie matunda. Mwambie Bwana nisaidie katika nafasi ambayo umeniita, wacha nikusalie matunda.
Biblia inasema ya kwamba usipoaminika na machache, kwani makubwa utaaminiwa. Mungu anataka kutuaminia mambo makubwa, lakini kwanza anataka kupima uaminifu wetu katika mahali tunaanzia. Nataka ukamwambie Bwana, nisaidie niaminike, niaminike katika kazi yako, niaminike katika kukutumikia, niaminike katika huduma, niaminike katika kufanya kazi yako, katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya uzembe, ninakataa roho ya kulala, ninakataa katika jina la Yesu. Eneo ni mimi nimesababisha kazi yako isiende kwa haraka. Siku ya leo naomba revival, ninaomba revival kwa viongozi wote wa kanisa hili. Baba, ninaomba revival, kila mtu akaweze kuchukua nafasi yake, kila mtu akaweze kuchukua nafasi yake, kila kiongozi wa haya madhabahu akaweze kuchukua nafasi yake katika jina kuu la Yesu. Tuinue Bwana, tuinue katika maombi, tuinue katika mikesha, tuinue Bwana wa mabwana, hata masaa ya kuingia katika ibada, kama kazi zetu tunaweza kuingia on time, kwa nini katika nyumba yako tusukumwe? Kama katika biashara zetu tunawezaga kuingia on time, oh shakarabu yanda, kama tukiitwa na president mwanadamu tu, na hapa kuna mtu anaweza amuka saa 12, saa 11, na wakati huo mkutano wako na president ni wa saa 2, lakini ni vile huwezi taka kuchelewa. Why are we taking our God for granted? Father, we repent, we repent, we repent, we repent. Mahali tumetake your work for granted. Biashara zetu tuna keep time na makastoma wetu tuna keep time, but when it comes, it is the work of the Lord. Father, forgive us. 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 Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Mahali hatujakuwa active, mahali hatujajitoa kikamilifu vile ungependa, Baba tusamehe, Baba tusamehe. Give us another chance. Tupe na wakati mwingine, tupe nafasi ingine Bwana, tupe nafasi ingine Bwana ya kukutumikia na ya kufanya kazi yako. Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu wote, katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini, amen. Inua tu mkono wako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe mahali sijajitoa siku ya leo, anza tena na mimi, nipe neema ya kukutumikia tena kwa uaminifu. Mahali sijajitoa, nisaidie Bwana, nikuwe active kutoka siku ya leo. Nisamehe Bwana kama kuna eneo yote haikuenda vizuri na ni mimi nilisababisha, naomba unisamehe. Kama kuna eneo yeyote kazi yako iliinama na ni mimi nilisababisha, naomba unisamehe. Kutoka siku ya leo nisaidie Bwana kusimama kwa nafasi yangu, ili ukajitolea utukufu kunipitia Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Praise and worship.